Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba muda huu wa saa 9, na maombi haya yanaenda moja kwa moja kwa ajili ya watu wa Mungu ambao ni wewe. Maandiko yanaeleza mahali kadha wa kadha Mungu akiwaita watu wake, na ndio maana akasema ikiwa watu wangu. Kwa hiyo inamaanisha kuna watu wa Mungu. Nini maana ya watu wa Mungu? Watu waliobeba kusudi la Mungu. Na Mungu katika kazi yake huwa anawainua watu wake kwa ajili ya wale watu ambao ameweka kusudi ndani yao, ameweka mbegu ndani yao kwa ajili ya jambo lake Mungu kutimia. Na jana nilikuwa nimetuma kwenye magrupu yetu picha ya ukamilifu wa mlima wa maombi katika ule ukuta sehemu ya kwanza. Ukuta wa kwanza ambao ni mrefu unakaribia futi 1000. Lakini pia sasa tunaenda ukuta wa pili na tunaanza kufanya collection ya matofali. Tunaanza kukusanya matofali na vifaa vingine kwa ajili ya ujenzi wa ukuta wa pili. Na Bwana akawa anazidi kusema nami ya kwamba amejiandalia watu wake kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuachia maelekezo ambayo Roho wa Bwana ameachilia kwangu na kwa ajili ya watu wake, lakini pia kuomba kwa ajili ya wale watu ambao Mungu amewatuma, amewapa maelekezo, adui asipate nguvu ya kuleta vikwazo, adui asilete uharibifu wa giza, adui asilete uzito, asilete kucheleweshwa. Kwa hiyo hayo ndio maombi yangu ambayo nimeanza kuomba na nitaendelea kuyaomba kwa ajili ya wale watu wa Mungu ambaye ni wewe. Yamkini Bwana ameachilia maelekezo kwa ajili ya kuanza wa ujenzi huu wa awamu ya pili katika ule ukuta, na Bwana ameachilia hazina ambayo unatakiwa iachilie. Adui akaanza kupigana na wewe, adui akaanza kuleta uzito, adui akaanza kuleta hali ya kuchelewesha, adui akaanza kusema nitapeleka kesho, nitapeleka wiki ijayo. Lakini adui akaharibu muunganiko wako na Mungu. Ikiwa watu wangu, kwa Mungu akaondoa ile hali ya kwamba huyu sio mtu wangu, kwa sababu nikimwagiza hatembei kwenye kusudi langu. Kwa mimi kazi yangu ni kuomba ili yule mtu wa Mungu ambao ndio wewe, Bwana azidi kukutumia na azidi kukufanikisha. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambapo tunamheshimu Mungu kwa mali zetu, kama vile ambavyo nimeitisha wito wa kwanza kununua matofali, na nikasema tofali moja ni shilingi 1200. Kwa utaamua ununue matofali 20, ununue matofali 100, ununue matofali 300, ununue. Tunahitaji matofali mengi sana, zaidi ya 10,000. Tunahitaji hayo matofali kwa ajili ya kwenda kwenye awamu ya pili. Sasa Bwana anasema mheshimu kwa mali yako, kwamba Mungu ameachilia mali kwako, haijalishi ni kiasi gani Mungu ameachilia. Hakuna asiyekuwa katika nafasi ya kutoa, hakuna asiyekuwa katika nafasi ya kutumika. Na ndio maana Mungu anaheshimu kuanzia kile kidogo alicho nacho mtu hadi kile kikubwa alicho nacho mtu, kwa kadri ya yeye Mungu alivyoachilia kwa mtu. Kwa sababu kuna mwingine ameachilia kiwango fulani cha fedha, kuna mwingine ameachilia kiwango hiki cha fedha, na Mungu anataka kila mtu kwa kadri alivyombariki aachilie ile sadaka kwa level ile ile ambayo Mungu amembariki, ili ampeleke kwenye level nyingine. Na ndio maana anasema hivi, utakapomheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Zile ghala Mungu anaachilia ghala zako zijazwe kwa wingi, anaziamuru baraka zikujilie. Kwa hiyo kuna milango ya baraka ambayo unatakiwa uifungue kwa kutoa.
Kuna milango ya baraka ambayo unatakiwa uiachilie leo. Hiyo milango kufunguliwa, utajiri kukujilia, baraka kumiminwa, zipo ndani ya uwezo wako. Inabidi uachilie kile ulicho nacho ili viletwe vingine. Ndio maana akasema mara watu wangu watakapoachilia sadaka zao kwa kuniheshimu, ndipo ambapo mimi Mungu nitafungua ghala zao na kuwajaza kwa wingi. Zitajazwa kwa wingi. Ghala ni nini? Akaunti zako. Ghala ni nini? Biashara zako, mahali ambapo fedha inaweza ikapitia kwako na kuhifadhiwa. Bwana anafungua milango, na ile milango ikifunguliwa, ni Bwana mwenyewe anahusika kuziachilia hizo baraka zikujilie. Na anasema na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Yale mashinikizo yako, ile hifadhi yako itakaa divai mpya. Kuna namna Mungu anaenda kuimarisha maisha yako, kuimarisha uchumi wako, lakini lazima ukae kwenye kanuni ya Mungu ya kutoa ili upate muunganiko wa Mungu kukuhudumia. Mimi nilikuwa nasoma tu kwenye maeneo mbalimbali, ninaangalia. Ukisoma katika stori ya Suleiman, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, utakutana na stori ya Suleiman akianza kubarikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba hekima ya Suleiman ilikuwa ni kubwa, pande zote za mashariki na pande zote za dunia walikuwa wakienda kuangalia hekima ya Suleiman na utajiri ambao Mungu ameuachilia kwa Suleiman. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna mtu anaitwa Malkia wa Sheba ambaye yeye alitoka akafunga safari kwenda kuangalia ule utajiri na hekima ya Suleiman. Alafu anafika pale kwa Suleiman anashangaa. Anasema hivi, hata yale niliyoyasimuliwa sio niliyoyaona. Waliosimulia walishindwa kusimulia utajiri na hekima ambazo Suleiman unazo. Lakini licha ya kwamba ule utajiri ulikuwa haulinganishwi na falme iwayo yoyote kwa kipindi hicho, ulikuwa haulinganishwi na mtu awaye yoyote, lakini bado Malkia wa Sheba alizibeba sadaka, akabeba na vitu, akabeba na dhahabu, akabeba vitu vingi, akaenda akaviachilia. Mtu mmoja anaweza akawa anajiuliza, hata mimi naweza nikawa najiuliza kwamba ilikuwa ina sababu gani Malkia wa Sheba kwenda kuziachilia sadaka tena mahali ambapo Suleiman alikuwa amebarikiwa sana. Lakini nikaja kugundua ya kwamba kilichofanyika pale ni muunganiko. Yule mtu alikuwa anaelewa anachokifanya, anaachilia vile kwa sababu kuna namna alikuwa anataka Mungu apate muunganiko naye, kwamba anapata muunganiko na ile altar na ile madhabahu na mahali pale na ile nguvu ya mahali pale. Na naona kabisa pia hata stori ya Mamajusi, unaona walipomwona Yesu, ile nyota ya Yesu iking'aa kutoka pande za mashariki, wakaanza kuifuatilia na kwenda kumwangalia mtoto Yesu. Maandiko yanasema walipofika wakatoa hazina zao, wakatoa uvumba, wakatoa manemane, wakaachilia kwa mtoto Yesu. Unauliza walikuwa wanatafuta nini? Walikuwa wanatafuta muunganiko wa mahali pale na ile nguvu iliyopo mahali pale. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Unaangalia madhabahu ya mlima wa maombi, sio kitu kidogo, ni madhabahu kubwa sana, ina nguvu sio ya kawaida. Na kuna namna jana nilikuwa nafanya majaribio ya kitu kimoja katika ulimwengu wa roho, nikawa namuombea mtu, nikasema sasa nataka ile nguvu iliyopo madhabahuni pale kwenye mlima wa maombi ikuhudumie. Yule mtu alirushwa kama shoti, alirushwa juu kama shoti. Ilikuwa ni Jumatano kwenye ibada pale ya Sinza, kwa sababu huyo mtu niliyekuwa namuombea pia huwa anakaa huko mlimani. Kwa hiyo nikasema mahali pale unapokaa, naruhusu ile nguvu ya mahali pale ije mpaka ikuhudumie. Alirushwa kama shoti. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ile nguvu iliyopo mahali pale. Sadaka yako unapoachilia kujenga ule mlima, unapoiachilia ile sadaka unapata connection kubwa ya namna gani? Unajua hii ni fursa imeletwa mbele yako, na nataka hii fursa uitumie kwa sababu ya nguvu iliyopo katika madhabahu ile ya mlima maombi. Ni nguvu isiyo ya kawaida, ni nguvu itakayoenda kubadilisha hatima yako kwa namna yoyote. Vile ambavyo nikikuitishia wito huu wa Roho Mtakatifu wa kuhusika na ujenzi wa ule mlima, ukiona hivyo ona kama ni fursa, kwa sababu itafikia kipindi ujenzi utaisha, alafu ndipo ambapo kila mmoja aliyeweka hazina yake mahali pale ataanza kuona nguvu na muunganiko.
wa mahali pale usio wa kawaida. Sasa kipindi hicho ambacho utakuwa haupo kwenye nafasi ya kutumika, basi kipindi hicho ambacho utakuwa haupo kwenye nafasi ya kutumika, isije kaja ndani yako kusema ningetumika. Basi unayo nafasi leo ya kutumika, na namsihi Roho Bwana, na nitaenda kuomba wakati huu kwamba Bwana akaachilie neema na Bwana akakujaze kwa ghala zako kwa wingi usio wa kawaida, na mashinikizo yako yakafurike divai mpya, kwamba kwa maana Bwana anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Nataka niende nikaombe sasa, na mara baada ya kuomba utaniambia, utaachilia sadaka yako ya kununua hizi tofali. Nataka ujenzi uendelee, na hii ni fursa kwako, kwa sababu kwa namna iwayo yoyote ujenzi lazima utaendelea. Kwa hiyo idake hiyo fursa ya kutumika, idake hiyo fursa ya kusimama katika ujenzi wa madhabahu yenye nguvu, ya mahali penye nguvu, ya mlima wa Bwana, mahali ambapo Bwana anataka kuyaponya mataifa mbalimbali, mahali ambapo watu wake wenye vifungo wataenda mahali pale na kufunguliwa. Watu wa Mungu walioteswa na kuonewa na nguvu za giza wakakanyaga mahali pale watafunguliwa. Yamkini hata wewe ipo siku utahitaji kufunguliwa. Basi ujue ya kwamba mahali pale utakapokanyaga, cha kwanza ile nguvu ya mahali pale, lakini pia utakuwa na jambo la kumkumbusha Bwana kwamba Mungu, ninaomba kukumbuka ya kwamba mahali hapa nilihusika na mimi katika ujenzi, ninaomba Mungu ukaniguse. Kuna namna ambapo utahudumiwa hata ukiwa huko umeachilia sadaka yako, lakini unasema Mungu, nahitaji ile nguvu ya mahali pale inihudumie. Utashuhudia nini kinaenda kutokea ndani ya maisha yako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao Bwana umeuachilia mbele yetu. Asante kwa ajili ya fursa ambayo Bwana umeachilia, mafuta yako ya ajabu uliyoachilia na maelekezo kutoka juu ambayo umeachilia, e Mungu aliye hai, nami ninayaachilia kwa watu wako uliowaita kwa jina lako, uliowainua kwa ajili ya kazi yako. Mungu aliye hai, ninatamka baraka, ninatamka neema, ninatamka kibali ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanaweza kunyanyuka na kuleta upinzani na kuleta uzito na kuleta hali ya kuchoka na kuleta hali ya kucheleweshwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawabatilisha wakuu wa giza, ninabatilisha majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninatamka baraka katika jina la Yesu. Usiku wa saa 9 ninaita nguvu zako Roho Bwana zitembee, watoto wako wakabarikiwe kupitia utoaji wa matofali ya ujenzi wa ukuta wako, e Mungu aliye hai. Na Mungu aliye hai, ninaomba kila anayetoa kwa ajili ya ujenzi wa ukuta wa mlima maombi, ukaijenge hema ndani yake, ukatengeneza boma ndani ya maisha yake, ukazungushe ukuta wa moto ndani ya maisha yake. Ninatamka ukuta wa moto kuzunguka, ninatamka ukuta wa moto kuzunguka maisha yako, familia yako ikazungukwe na ukuta wa moto, ndoa yako ikazungukwe na ukuta wa moto, watoto wako wakazunguke na ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Biashara zako, mahali unapofanya kazi pakazungukwe na nguvu za Mungu na ukuta wa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tofali lako moja likaisimamishe hema nyumbani kwako, matofali yako 100 yakasimamishe hema ya nyumbani pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante maana ulikumbuka sadaka za Hezekia alipokulelea, ulipomwambia itengeneze kwa habari ya nyumba yako, manake utahakika ugonjwa huu utakufa. Lakini Bwana ulisikia sadaka ya Hezekia aliposema, Mungu kumbuka watoto wako hawa, e Mungu aliye hai, wanaachilia sadaka utakazozikumbuka wakati wa dhiki zao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hazina hii e Bwana ikakumbukwe. Mungu aliye hai, watoto wako wakakumbushwe, wakakumbushe ile hazina walioiwekeza katika madhabahu yako, katika mlima wako, na mara atakapoliitia jina lako e Bwana, ukaikumbuke sadaka ya watoto wako wanayoiachilia kwa ajili ya ujenzi wa mlima huu. E Bwana, ninaomba neema yako ifurikayo, ninaomba kibali chako kifurikacho, ninaomba Roho Bwana ukaachilie hali ya wepesi na hali ya utayari. Roho Mtakatifu, najua kuna namna unaongea na mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, ninajua kuna sauti ya ndani ambayo Mungu unaiachilia kama maelekezo. Mfalme.
Wa amani, ninaomba Roho Bwana, maelekezo unayoyaachilia ndani ya maisha haya, yale maelekezo yakapata kibali, hakuna namna adui ataingia kuharibu maelekezo ya baraka unayoachilia kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema yako, kwa maombi haya saa 9, nguvu zako zikadhihirike, upako wako ukaachiliwe kwa ndugu huyu, upako wako ukaachiliwe ndani ya maisha haya, na wema wako Bwana na fadhili zako Mungu aliye hai zikadhihirike. Ninatamka neema kwa jina la Yesu, natamka kibali kwa jina la Yesu, natamka upako kwa jina la Yesu, natamka nguvu katika jina la Yesu, natamka kuinuliwa katika jina la Yesu, natamka milango iliyo wazi, Mungu aliye hai, ukaachilia hazina iliyothibitika, ukawajaza watoto wako hawa na mtoto wako huyu katika ghala zake, ukaachilie neema, ukaachilie wingi wa vinono katika jina la Yesu, na zaidi kwenye mashinikizo yake ukaachilie divai iliyo mpya kwenye kazi yake, achilia divai iliyo mpya kwenye biashara yake, achilia divai iliyo mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, umesema wewe unawajua walio wako. Mungu aliye hai, najua ujumbe huu ni wa mtu wako. Umesema huu ujumbe ni kwa watu wako. Ninaomba Roho Bwana ukaachilie mafuta kwa watu wako, neema yako ikadhihirike kwa watu wako. Ninaita roho ya wepesi kwa jina la Yesu. Ninaita roho ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninaita roho ya kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako katika namba ile ya lipa namba, na naomba kama unaweza kuitumia lipa namba, ninaomba basi uitumie hiyo ambayo ni 57 78 76 0. Nitafurahi sana kwa wewe ambaye unaweza kuitumia hiyo lipa namba, kwa sababu zote ninaziona kama ninavyoona namba nyingine zote nimezishikilia hapa naziona. Kwa hiyo nitashukuru kama ukiweza kutumia hiyo lipa namba, kama unaweza kuitumia. Lakini kama wewe ni upo nje ya Tanzania na upo Tanzania pia lakini hauwezi kuitumia, labda inakusumbua, ndipo uende kwenye option ya zile namba zangu nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.